Na imani hii ni think tank kubwa ambayo itaenda kufanya mapinduzi makubwa, hususan maeneo ambayo hayana maji, watu waweze kupata maji. Eneo la kwanza ambalo mwenyekiti nadhani uanze nalo liweke kipaumbele ni wilaya ya Kibamba. Naomba ipe nguvu sana, na sisi kama Wizara ya Maji tutakuunga mkono, kwa sababu faraja yetu sisi kama waziri wa maji, katibu mkuu, ni kuona watu wanapata huduma ya maji. Hiyo ni dhamira yetu.
DAWASA inategemea kutekeleza mradi huu wa Kibesa kwa kutumia pesa zake za ndani. Pesa hizi zinatokana na malipo ya huduma ya maji ambayo wenzenu wameshaanza kupokea. Mradi huu unategemea kunufaisha wakazi zaidi ya 1630.
Na nawashukuru sana DAWASA. Lakini niendelee kusema hawa mameneja mlionipa wanafanya kazi sana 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 sana. Ni lazima nitumie viwanja hivi kusema ukweli. Na wanaenda ziada beyond.
Shida ya maji, yani maji tunaenda kuchota, tunaogea maji ya chumvi, tunapikia maji ya chumvi, yani kila kitu tunapikia cha chumvi. Lakini sasa hivi kama mmeweza hili, Mungu awabariki sana jamani, tuna furaha kuliko mnavyofikiria. Yani nina furaha kuletewa maji Kibesa, mfano wake hamna. Na wakilisha wamama wote tumebeba maji ya chumvi, tunaogea maji ya chumvi, hatuna raha. Lakini sasa hivi DAWASCO tunaomba mtutekelezee maji tupate, tumefurahi sana. Yani mabomba yakiwekwa watu wasiakate, wayaache, kwa sababu yani wakialinda na sisi ndio walindaji. Yani nashindwa hata kujieleza.
Nimefurahi kwa ajili ya maji yamekuja kwetu Kibesa, tumeonekana kero imekuwa ni kubwa sana, tunaoga sana maji ya chumvi mpaka tumekuwa weusi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu katika wao viongozi wote waliopita hawajatuona Kibesa, sisi tulikuwa tunaitwa Mangedere. Tunashukuru leo Ngedere wamesafishika, amekuwa binadamu. Tunashukuru sana.
Nina furaha, nimefurahi sana kwa sababu miaka yote tunakunywa maji, mbuzi wanapita pale wanakunywa, ng'ombe wanakunywa, watu wanakojoa pale pale, sisi tunakunywa yale maji. Kwa kweli Mungu alikuwa anatubariki tu, hatupati maradhi. Kwa kweli mimi nimefurahi mpaka basi. Namshukuru sana rais wetu na mbunge wetu.
Tunalipa bili na tunatunza miundombinu, yani hilo litatekelezwa. Yani tunashukuru kupita maelezo. Tulikuwa tunabeba ndoo kichwani mpaka saizi mibichwa linaniuma na maji ya chumvi, lakini tunamshukuru kwanza Mama Samia Suluhu, yani tunampenda tena, big up kwake wewe.
Maabara za ubora wa maji zenye ithibati zimeongezeka mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi